Unajua ni aje? Ni Msoi, ni @Msoijeff hapa. Nacheki, subscribe, follow, like, share. Kitchen na tunataka tufanye mazagazaga moja mbili tatu. Wacheki. Kitunguu iko done. Eh? Onyeshe tomato iko done. So tunataka hii tomato tuiweke hapa kwa blender, unacheki? Unaona, tuweke hapo kwa blender hapa. Nini tuweke kwa blender. Blender hapo, unacheki? After hapo nafunika namna hii. Okay, hivyo. Sasa ndo hapo unacheki. Una set hapo timing, unacheki. Unacheki. Hapo.
Sijui kama
Sijui shida ni nini lakini nawasha hapo unacheki. Hapo. Na usichukue mtoto.
hizi ni kita.
So hapo na prepare kitunguu saumu. Kwa kizungu inaitwa garlic. Unacheki. Unajua ukitaka kujua kitu ina smell, hapo na wave hivi unasikia hiyo harufu yake. So hapo na prepare garlic, unacheki. Mimi. Kwa cheki. So hii ndio recipe yetu. Kitunguu ya kawaida, kitunguu maji done. Garlic done. Tomato. So kuku yetu tumechemsha. Hii ni kitunguu maji. Tomato hapa tumeblend iko best in the world. Garlic iko hapa, nacheki. Dania yetu ni iko hapo, sawi inaitwa kwa kizungu inaitwa aje? Coriander leaves. Understand? So mafuta ni hapa, tumewasha kuka yetu hapo fresh. Tunangoja mafuta iingie fresh, na check. So tunangoja itoke kiasi ipate moto. Alafu after hapo tuanza na kitunguu yetu hapa, na check. Sasa tuseti hapo. After hapo tupate na hii ni garlic, na check. Alafu after hapo tudunge hii, na check. Tudunge hii mali hapa. Alafu tuweke hii dania, alafu tumalize na tomato. Hapo after hapo tuweke ka stew kidogo kidogo. Kata. Naweka hivyo. Alafu unakuja hapo unakoroga, unacheki eh? Unakoroga fresh hapa. Alafu unangoja inaiva vizuri, unacheki. So next, after hii kuiva tunadunga hii garlic yetu hapa. Tufuatie hii our chicken here. This is a full chicken. Kuku complete. Unaona vile yuko and it's a kienyeji man. Eh? Unajua vile kupata kienyeji ni ngori. Hii kuku ni ya kienyeji. Eh? And we are aware tuko Mombasani. Understand? So you sitaki ku waste time. You by sunrise I'm gone, I'm not yet that long. Acha niweke garlic yangu hapa fresh. But I think you should wait. Sidhani kama you should wait. Unaona eh? Imeturn now yellowish. Check. Umalizi hapa. Mbwa Msoijeff hapa siku zote. Hakuna kami, ukipata mwingine amenikopi. Sasa tunaweka garlic, check, tunaweka garlic hapo. Check. But I don't think sijui kwa nini hatujaweka tangawizi, so siwezi understand kwa nini hatujaweka tangawizi. Yani unaikoroga, yani unaizungusha. Na endapo bonge kwa cheki, so iko hivi after kuweka garlic. So next nataka tuweke hii chicken. Na cheki. Najuaje nasemaje? Ile siku tutajifanya ati later in future kama nitaoa, unajua hata Biblia inatuona, una understand? To my future wife, ile siku utajifanya ati hutaki kunipikia. I had to cut the video but acha tuendelee. So nilikuwa nasema ile siku utajifanya to my future wife, you're gonna hear this.
Ile siku utajifanya ati hutaki kunipikia, just know this nigga is a complete nigga, eh? Yani @MsoiChiefChefJeff. Memaliza. Kuja hapa niwaekee hapa maneno wa mizogo waone kuchemuka vile inachemuka. So unaweka, unacheki, unaweka, unafuta. Eh? I love it. Unacheki. Unakoroga vizuri. Unakoroga. Hiyo mpishi lazima enjoy. So hii ni ya mpishi. So hizi nyama zinajifanya ati if ukiziweka zinataka kudive. Tadive wapi? So tushaweka hapo fresh. Sasa niwaambie vile inaanza. Kuku na mifupa mnakanyaga. It is very sweet. So kuja hapa naifunika, alafu natengeza coriander leaves. Nacheki. So nakuja hapa na kata hii, kuja hapa waiosha, naiosha fresh na kisha ni safi. Nacheki. This is coriander leaves. Then naitoa vizuri na.